Mwanamke, mahali popote ulipo, unafaa ubadilishe atmosphere ya hapo mahali umefika. Palikuwa na ugomvi, ukifika leta amani. Umefika, kulikuwa na makasiriko, leta kicheko. Umefika, palikuwa na njaa, leta furaha na chakula kipatikane. Umefika, lazima mwanamke ukiingia mahali popote badilisha atmosphere. Ni Hekima za Bi Tina tena, na mimi ni Christina Shusho. Ninachokileta hapa kwenu ni hekima tu, zile kidogo ambazo Mungu amenijalia. Na nimesema katika kipindi hiki cha mwezi wa wanawake hatutaenda kama kawaida ambavyo tumekuwa tukienda, tuna focus kwenye eneo la mwanamke na jitihada anazozifanya. Natambua kabisa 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 kwamba katika maeneo mengi mengi kipindi hichi tunapongezwa, tunaonyesha wanawake ambao wameonyesha uthubutu, tunaona jitihada za mwanamke, tunatamani kuona kila hatua, kila eneo ambalo mwanamke anaingia na kufanya kazi. Maeneo ambayo yalikuwa yanaonekana maybe wanawake hatuwezi kufanya, lakini leo hii wanawake wameonyesha uthubutu na kufanya, na tunapongeza wale ambao wamefanya. Ndio kazi kubwa tunaifanya, lakini pia tunaongeza ari, tunachochea ari kwa wale ambao wanaonekana bado wako chini, hawako tayari kupambana. Ndicho tunachokifanya sana kwa mwezi huu. Lakini hapa kama meza ya Hekima za Bi Tina tumeamua pia kujitafutia avenue ya kusema ukweli yale ambayo hayaguswi na ni ya muhimu. Leo basi katika Hekima za Bi Tina kuna jambo moja ambalo nitaka pia ni tushirikishane. Wanawake najua tunajitahidi sana, na kama kuna watu ambao wanatakiwa kupongezwa ni sisi wanawake, tupongezwe na mtu yeyote. Kwanza utambue tu dunia hii bila mwanamke hata sio tamu, sio tamu. Let me tell you, Mungu alipokuwa anamuumba mwanaume, baada ya kuwa amemuumba alikuja akaangalia, yani kile kibaba kiko pale kinazunguka bustani ya Edeni. Mungu akaona mwenyewe, mbona kama hakuna ladha. Akakiona hiki jamaa kivutii, yani kipo kipo tu. Mungu akaona no, it's not enough. Mungu akaona no, it's not enough. Akasema no, bado mna mapungufu. Alishamuumba vizuri Adam na kila kitu anafanya, lakini akaja akaona no, it's not enough, haipendezi, hakuna ladha, yani hakuna shangwe, si umenielewa? Akasema no, wewe tunahitaji mtu mwingine ambaye atakuja kubadilisha atmosphere. Mungu ndipo akamuumba mwanamke. Na nikwambie kazi ya mwanamke ilikuwa kuja kuleta furaha. Kuna vitu vilivyopungua, atmosphere ili change. Na Mungu alivyomuumba tu, alivyomalizana tu na kumuumba mwanamke, akasema yeah, hii kitu ni poa, hii kitu ni ya baraka, hii kitu imebadilisha hali ya hewa. Ndicho kitu tunachotaka kuongea kwa mwanamke. Pamoja na kwamba tunajitahidi sana kuhakikisha kwamba tunatafuta, tunakuwa in position, lakini kuna vile vitu vya msingi. Nataka utambue kwamba pesa sio kila kitu. Ni kwamba tunatafuta pesa, yes. Tunajaribu kuhakikisha kila kitu chetu tunakaa vizuri, yes. Tunalea watoto wetu, yes. Tuna kesi nyingi za single mothers, yes. Lakini je, kuna kitu kadogo ambako kunataka sahau? Atmosphere. Mwanamke, mahali popote ulipo, unafaa ubadilishe atmosphere ya hapo mahali umefika. Palikuwa na ugomvi, ukifika leta amani. Umefika, kulikuwa na makasiriko, leta kicheko. Umefika, palikuwa na njaa, leta furaha na chakula kipatikane. Umefika, lazima mwanamke ukiingia mahali popote badilisha atmosphere. Mungu ndicho alichotafuta wakati anamuumba mwanamke. Adamu alikuwa kamili na kazi zake zote alikuwa anazifanya, lakini alichokitaka, kuna atmosphere ilikosekana, kuna furaha ilikosekana. Mama mwenzangu, mwanamke mwenzangu, katika kipindi hiki cha msimu wa wanawake, naomba tu kupitia Hekima za Bi Tina, jaribu kuangalia ni kitu gani unachoweza kuleta katika jamii iliyokuzunguka. Anza na familia yako. Nenda kwa familia hizo, extended family. Kama Afrika tuna extended family. Kama unaweza ukaongeza furaha, badilisha atmosphere. Umeingia mahali palipokuwa na umaskini, mwanamke akiingia atahakikisha anaweza kufanya kazi kwa bidii, anabadilisha atmosphere. Waliokuwa wanaonekana maskini sasa wanaonekana tajiri. Mwanamke akiingia mahali akiona watu ambao walikuwa yani fukara, akifika pale heshima inarudi. Watu walikuwa maisha ya chini, hawana heshima. Mwanamke akiingia anabadilisha atmosphere. So I am dealing with the atmosphere, na naamini unanifuatilia kwa kina.
Zingatia hili. Na nikwambie siri mojawapo nataka nikuibie. Thamani yako inakuja pale ambapo unaleta vitu ambavyo havikuwepo. Pale ambapo unasababisha jambo ambalo lilikuwa hadimu. Thamani yako inapatikana. Lakini ukidhani tu na wewe ni kiumbe kama viumbe wengine, upo upo tu, yani ukiingia ukitoka nobody cares, hakuna mtu anayeona utofauti wako. Alafu bado tuje tulalamikie kwamba hatuheshimiwi, no. Na nakwambia kupitia Hekima za Bi Tina hatuombi vitu vingi. Yani sio zile tunataka vyeo, tunataka nini. Of course hivi vingine vyote tunavizungumza, lakini kitu kidogo tu mimi nimeomba nikukumbushe. Atmosphere, mwanamke, popote utakapokuwa, kama ni kazini, siku unaajiriwa kwenye ile ofisi, ile ofisi watu walikuwa selfish. Ukiingia pale, hebu onyesha upendo kwa watu. Ukipata kidogo una share na wenzio. Mahali popote unapopelekwa, kama ni retreat umeenda na wenzio, mwanamke ukiingia kuonekane na utofauti. Huyo ndio mwanamke bora tunayemtaka katika msimu huu wa wanawake. Mungu akubariki na naamini utafanyia kazi hekima hizi. God bless you. Love you.